Nikiwa na sura ya furaha, mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, hiki ni kipindi bora kabisa cha mapishi. Mimi naitwa Sande Mwana wa Tembo, unaweza kuniita Mzee wa Manjumati. Ni mtembezi kwelikweli kutoka katikati ya jiji la Dar es Salaam mpaka hapa Kimara Temboni ni takriban kilomita 9 hivi zimeweza kunifikisha hapa. Ni Mwika Annex Hotel. Mimi kilichonileta ni kule hotelini na kwenda kule jikoni kuona mazuri yanayofanywa na mashefu nguli kabisa, tunasema katika masuala ya mapishi. Usiondoke kwenye runinga yako, tukaone mapishi yaliyokwenda shule. Wawili kama milioni 2. Niko sasa na mtaalamu Kingalu. Kwa mimi nimekuja hapa, unasemaje ndugu yangu?
Naam, naam.
Hapa mimi naona kuku, vitu vyote navijua, lakini sasa jina la chakula ndio shida.
Jina la chakula. Huyu kuku anatengenezwa anaitwa chicken sauce.
Chicken sauce.
Chicken sauce ya.
Chicken sauce ili jina kwa Kiswahili tunaweza kusemaje yani?
Nasema kuku roast.
Kuku roast.
Yeah.
Niambie sasa chakula hiki kinapendwa na watu gani?
Hichi wanapenda watu aina yoyote yani, wanapenda sana vyakula hivi. Sababu watu wa sasa hivi wanapenda vitu vizuri.
Ala.
Hakuna mkoa wote wanapenda vitu vizuri.
Kwa hiyo hii portion kama hii kuku mzima unakula watu wangapi?
Hii portion wanataka kula watu wawili, maana anakuwa nusu nusu.
Watu wawili. Na chakula kama hiki kinasindikizwa na nini?
Hichi kinasindikizwa na chochote kile, inaweza kusindikizwa na ugali wa muhogo, kisindikizwa na ugali wa nani wa kawaida, sembe, dona, ndizi.
Kwa kawaida sembe.
Kwa kule Moshi mnapenda sana ndizi yenyewe, Bukoba kule mnapenda sana ndizi, kwa hiyo na pia inaendana pamoja na hiyo.
Chips watoto wa Dar es Salaam.
Sisi kule kwetu magimbi unaenda kula na hapa na magimbi kwa staili kabisa sana.
Magimbi. Haya, twende kwenye viungo sasa.
Viungo hapa pana njegere, kila mmoja anaelewa ye.
Kazi yake nini kwenye hii?
Njegere hapa hii ni mapambio. Kuna majani yanaitwa kotimili, kuna celery hapa.
Kotimeli. Sasa ndio ananukia vizuri hapa.
Inanukia nukia vizuri, inaleta flavor nzuri katika kuku ya.
Nasikia harufu yake hata kabla hajapikwa hapa.
Hapa kuna karoti hizi hapa. Pana vitunguu maji, pana nyanya pamoja na hoho. Alafu tuna mustard hii hapa, hii mustard njano njano ya mustard.
Hii mustard ya njano njano hii ni nini kazi yake?
Hiyo kazi yake nayo pia inaleta ladha nzuri na flavor.
Mustard hii nzuri.
Hapa tuna mama sita.
Mama sita na huyu mbona wanafanana? Kuna mama sita, akajua huyu ni mama saba.
Hii soya sauce. Yeah. Hiyo soya sauce moja hiyo.
Kwa hiyo mama sita na soya sauce vyote vinaingia.
Soya sauce. Vyote vinaingia.
Hivi vinakuwa na ladha kama ya chumvi chumvi. Inakuwaje sasa tuna chumvi tena afuta tunaweka na hizi?
Hii chumvi yake sio kali sana. Kwa hiyo unaweza kuweka chumvi kidogo, kuweka na hapa kidogo. Inaendana na hapa. Kwa hiyo unaitafuta ile taste ya chumvi yako.
Kuna majani ya ajabu ajabu nimeona hapa. Haya.
Haya hapa hii ni majani ambayo yana jina la mtu anaitwa Rosemary.
Rosemary ndio aliyagundua nini?
Rosemary. Sasa hii inanukia kama mwenyewe Rosemary mwenyewe.
Ushe kumuona bwana Kingalu cha bongo. Haki ya Mungu. Kuna maharage mabichi haya.
Haya maharage machanga.
Maharage machanga.
Hii maharage machanga spice. Au sio? Hii spice ya hii sauce yetu tunaitengeneza ya kuku chicken nani roast.
Sawa sawa. Sasa mimi nakaa pembeni kama wewe, tunamwachia mtaalamu fundi Kingalu anabaki ili atuelekeze jikoni.
Kabisa.
Usiondoke.
Karibuni sana. Namweka katika maandalizi yake sasa. Sasa hapa tunamweka marination yetu huku kwetu kwa kumtayarisha kwenye kwenda kumkanga. Tunaweka vijiko viwili vya mama sita hapo. Tunaweka soya sauce. Tunaweka mustard, yellow mustard. Chukua mafuta ya kula kidogo tunaweka. Tunaweka hivi wapenzi watazamaji, ili kumweka ladha kwa kuku wetu ambayo tunamwandaa kwa kumtengeneza chicken sauce. Tunamchanganya changanya ili viungo viingie vizuri. Mpaka hapa kuku wetu tushamuweka marination yetu. Sasa tunakaa kama dakika 5 ili viungo viingie katika yule kuku, ambayo viingie ndani ya nyama ili awe na taste nzuri. Tumeweka hapa kama dakika 5. Mpaka hapa kuku wetu ambayo tulikuwa tunamwandaa kuweka viungo kwamba dakika 5 iwe tayari, Ameshakamilika sasa tunamweka kwenye mafuta kwa kumkanga, ambayo kuku wetu tunamwandaa kumtengeneza chicken sauce. Mpaka hapa akiwa anaendelea kwenye mafuta kuku wetu, huku sisi tunaandaa vitu vingine. Tunaanza kukatakata viungo kwa kuandaa sosi yetu. Tunakata viungo vyetu ambao vitunguu, mkato wa timing kwa kuandaa sosi yetu ya chicken sauce. Tunachukua hoho, tunaendelea kukatakata viungo vyetu kwa kutayarisha kuku wetu ile chicken sauce, ambayo tunakata nyanya kwa mkato wa boksi. Kata hizi mboga mboga zetu ambazo celery na kotimili tunachanganya pamoja, sababu yote ya hizi kuzuru ni viungo vizuri sana. Mpaka hapa kwetu ambayo tulikuwa tunamkanga kwa chicken sauce ambayo yuko kwenye mafuta sasa yuko tayari, tunamtoa. Tunamweka hapa kwenye chujio. Tunaanza kuweka mafuta kwa kuandaa sauce yetu ya chicken sauce. Mpaka hapa iko tayari mafuta yetu, tunatia viungo vyetu, vitunguu kwanza. Tunakorogeza kama vya tunakorogea hapa ili vitunguu vyetu vianze kuiva vizuri. Nyanya yetu hapa tunaweka tomato paste. Hii inaitwa tomato paste. Tunaandaa sauce yetu ya chicken sauce katika muonekano mzuri. Njegere zetu tunachanganya pamoja na hii sauce yetu. Tunaweka maharage yetu machanga kwenye hii sauce yetu. Tunaweka na hii rosemary yetu ambayo ile majani tuliyokuwa tumeandaa. Kama na majani mengine. Tunaweka viungo vyetu kidogo hapa ili iweze kuchemkia vizuri. Tunaweka yale majani yetu kotimili pamoja na celery kwenye hiyo sosi yetu tuliyoandaa hapa. Tunaweka ajinomoto yetu. Viungo vyote tumeweka, ila chumvi ndio kiungo kikubwa sana. Ndio kwa chumvi yetu hapa.
Kata soya sauce mama sita. Tunaweka mama sita yetu hapa kwenye hii sosi yetu ambayo tuliandaa kwa kutengenezea chicken sauce. Tunachukua na soya sauce, mustard. Tunaweka mustard yetu na koroga koroga ili viungo vikae sawa katika hii sosi yetu. Tunaweka spices zetu ambayo karoti na hoho kuimarisha sosi yetu hiyo. Tunaenda kuku wetu sasa kumweka sosi. Tunampanga vizuri kwenye sahani yetu chicken sauce kwa waridi mzuri ambaye kuku tuliomkaanga vizuri.
Mtazamaji, wanasema kama mwali ndio ameshatoka mkoleni, sasa hivi yuko mabegani ana dema dema, si unajua Amesema chakula kama hiki mnaweza kula watu wawili kama mko fresh, manake ni kuku mzima huyo. Lakini pia mnaweza kula kama familia, unaita watoto, unawekea chakula kama hiki. Hiki ndio chakula nikwambie. Mwingine anaweza kusema nataka ugali na chicken sauce.
Chicken sauce.
Hapana, umekuwa umekosea. Ugali, chipsi, ndizi, swi chochote kile ni kisindikizio, chakula kikuu ndio hiki. Ndio maana mimi hiki nimemwambia Kingalu kwanza tulia. Mimi nitakula na ugali, lakini wakati nakula na ugali nakula baadaye nje ya kamera.
Wewe kuna okay.
Sasa hivi tunaambia kwamba hiki ndio chakula kikuu. Neno la mwisho kwao.
Kwamba neno la mwisho kwao kwamba wakaribie sana hapa Mwika Annex, na hivi vyakula vinapatikana hapa hapa. Next time kama tulivyowaambia, dakika 15 ukiagiza vinakuwa viko tayari. Kwa vitu vyetu si ni fresh kabisa. Tuna banda liko nyuma hapo la kuku. Kwa hiyo ukija tunakuchinjia kuku fresh kabisa, yani bila kuwa na wasiwasi wa aina yoyote.
Bwana, mimi natamani kuonja lakini umebania, hujanipa kijiko wala nini wala uma.
Ala.
Okay, na shida hiki cha watazamaji.
Sasa tazamaji.
Wape watazamaji. Jamani, hiki cha kwenu.
Hilo hapo.
Naitwa Sande Mwana wa Temba, mzee wa Manjumati.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.